Swali zuri. Odero hahusiki.
Mm.
Umeona. Ila mizimu ndio inahusika kwa sababu mizimu ina nguvu sana.
Mm.
Umeona. Na mizimu kumchukua ndugu yangu sio kwa kumchukua imechukua uhai moja kwa moja kuwa amepumzika amekufa.
Mm.
Imemchukua ili aende kaitumikie yeye huko sehemu ambayo ipo yenyewe mizimu. Hajafa kabisa.
Ah, hajafa.
Ndiyo hajafa.
Na sasa kama hajafa, ina maana wewe ukitaka kumuona Olonde unamuona?
Namuona vizuri tu.
Unamuona? Okay, karibu tena mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele au uta turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako ni mtaalamu wa tiba asili kama unavyomuona. Mtaalamu huyu kuna ni kaka yake na Olonde. Olonde huyu ambaye amefariki wiki siku mbili tatu ambazo zimepita. Sasa kuna mengi yamekuwa yakizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, kupitia Instagram, Facebook, kote wamekuwa wakisema kwamba mtaalamu yule ameuliwa au maombi ya Pastor Ezekiel Odero yamefanya shughuli yake mpaka akafariki. Sasa unayemwona mbele ya kamera ni kaka yake na Olonde. Sasa anataka kuja tumuulize, je, ni kweli yanayozungumzwa au vipi? Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Mtaalamu, heshima yako.
Habari yako?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Nishapoa, karibu.
Asante, asante. Na lakini pia pole na kuondokewa na kaka yako Olonde.
Ni mimi nimeshapoa na pia mizimu imempenda zaidi.
Ni mizimu?
Ndio, mizimu imempenda zaidi. Si,
Kwa nini unasema ni mizimu?
nasema ni mizimu kwa sababu kifo cha ndugu yangu kimechukuliwa na mizimu na sio Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wangu, hivi ndivyo ambavyo tunaanza, lakini ni kitu ambacho kimenishangaza. Kwa hiyo mtaalamu, sasa kwa nini kuna maneno yamekuwa yakizungumzwa kwamba kakaako, nadhani kipindi cha uhai wake uliwahi kuona kwamba alikuwa kidogo anamsema mchungaji Ezekiel Odero, hilo uliwahi kulijua?
Hilo nimewahi kulijua sana, japo unajua majukumu ya kikazi, kila mtu na kazi zake, hatuwezi tukaingilia. Na mimi sikupenda kuingilia hayo maswala kwa sababu yeye mizimu yake ndio ilikuwa inamwamuru afanye vile na kuongelea vile. Umeona? Mimi pia na mizimu yangu ambayo naitumikia kama siku zote. Naye pia mchungaji na yeye ana nani, ana imani yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo masuala ambao walikuwa wanajibizana kwa maneno na kisiasa yalikuwa ni ya kwao wenyewe, lakini kifo kilichomtokea ndugu yangu sio kwa masuala ya majibizano kuwa ndio yalipelekea kila mtu alienda kwa nani kumfanyia jambo ili mwenzake atoke kutolewa na uhai. Hapana. Yule ni Mwenyezi ya Mwenyezi, ni mizimu tu ambayo imeamua tu kumchukua yeye.
Aha, sawa. Mtazamaji, nadhani unapata picha. Kwa hiyo wewe unaamini kama mizimu ndio ambayo imemchukua. Kuna watu wanasema kwamba Pastor Ezekiel Odero amehusika kwa hili. Kwa hiyo wewe unaona hahusiki?
Swali zuri. Odero hahusiki. Umeona. Ila mizimu ndio inahusika kwa sababu mizimu ina nguvu sana. Umeona. Na mizimu kumchukua ndugu yangu sio kwa kumchukua imechukua uhai moja kwa moja kuwa amepumzika amekufa. Imemchukua ili aende kaitumikie yeye huko sehemu ambayo ipo yenyewe mizimu. Hajafa kabisa.
Ah, hajafa.
Ndiyo hajafa.
Na sasa kama hajafa, ina maana wewe ukitaka kumuona Olonde unamuona?
Namuona vizuri tu.
Unamuona?
Na pia hapa naweza nikakuonesha, lakini siwezi nikakuonesha live kwa sababu umekuja kwa mazungumzo mengine, lakini sitaki nikuoneshe hilo jambo.
Ah, I say, haya ni mambo ambayo yanatisha sana. Kwa hiyo mtaalamu, unataka useme kwamba mtu akitaka kumuona mtu aliyekufa anamuona?
Anamuona vizuri. Na pia mtu huyo huyo akitaka kujua katika familia yake au familia yao kuna tatizo gani la kifamilia. Unajua saizi matatizo yamekuwa mengi ndugu yangu, ndugu mwandishi wa habari. Kuna mwingine unakuta mtoto wake alizaliwa ni mzuri tu, umeona, na katika ukuaji wake alikuwa anakuwa vizuri tu, lakini ikatokea amepata changamoto.
Aongei ghafla. Umeona? Na wakazunguka sehemu tofauti tofauti za hospitali, mahospitali ili aongee, lakini ikawa ni changamoto. Hilo tatizo naweza nikakuonesha kwenye familia yako, hata wewe kama kuna changamoto yoyote, umeona, ya kiushirikina au changamoto yoyote ya mtu kukufanyia kitu fulani, mimi nakuonesha.
Sasa mtaalamu, tumeambiwa kwamba wewe huwa unaweza kurudisha misukule, na kuna klipu moja imetambaa kwenye mitandao ya kijamii ilikuonyesha ukiwa unatoa misukule kwenye shamba la mahindi. Inakuwaje unaweza kutoa misukule?
Misukule kuna namna ya kutoa. Umenielewa? Na misukule sio kila msukule unatoa tu. Hapana, nisikudanganye. Kuna namna ya kutoa misukule na lazima uangalie huu msukule umewekwa kwa namna ipi. Umenielewa? Kwa sababu kuna wengine wanatumia misukule kwa ajili ya biashara, kuna wengine wanatumia misukule kwa ajili ya mazao yao, ili wapate mazao. Yaani yeye apeleki trekta kulima shambani au apeleki binadamu kulima shambani, yeye anatumia misukule kwa ajili ya kulima. Umeona? Inaweza ikatokea watu wanaenda asubuhi, kawaida ya kilimo, mtu unakuta anaenda asubuhi saa 12 kulima. Unafika sehemu ambao ndo kuna mashamba, unakuta sehemu ya jirani yako labda na shamba au sehemu ya majirani zako na mashamba tayari yashalimwa, wakati wewe uliona yajalimwa. Yanalimwa muda gani wewe ndo hujui. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya misukule. Wanafanya kazi usiku. Sisi tukiwa tumepumzika au binadamu wakiwa wamepumzika, wenyewe ndo wanafanya kazi. Lakini kutoa misukule uwezekano upo, lakini lazima ujue huo ni msukule wa namna ipi kwa ajili ya kufanyia swala la kumtoa kwenye usukule au kwenye ubinadamu wa kawaida.
Na labda kwamba swala hilo labda ukiletewa, inabidi huyo mtu awe amekufa kwa muda gani ndo anaweza akarudishwa?
Huyo mtu awe amekufa kwa muda inategemeana, ndio maana nimekwambia inategemeana. Mwingine awe amekufa kwa muda wa siku 4, mwingine siku 2, umeona, ndo ana uwezo wa kurudishwa. Hata mtu mwingine akiwa amekufa kwa muda wa mwezi mmoja, mimi namrudisha.
Sasa kuna yule ambaye ulimrudisha, inasemekana ilikuwa imepita miaka 6 amekufa. Ilikuwaje miaka 6 ukamrudisha?
Yule nilimrudisha kwa sababu alikuwa anatumikia masuala ya kilimo, ndio maana ilikuwa ni rahisi kumrudisha. Ila yule msukule ambaye amewekwa kwa ajili ya sijui niongelee nini hapa unielewe. Kuna msukule ambaye anawekwa kwa ajili ya kutumikia mashamba kulima. Hata kikaa miaka 4, 5, 6, 7 namrudisha. Na kuna msukule yule amewekwa kwa ajili ya kunyonya tu nani maisha ya watu, yani namaanisha kufilisi utajiri wa watu wengine ambao wamefanikiwa. Yule ndio inakuwa ni changamoto, inachukua muda mrefu kumrudisha.
Mtazamaji wangu, huyu ni kakake na Olonde. Tunaendelea kupiga hapa kwenye 1 na 2. Nimemuuliza maswali kadhaa amenijibu. Na wewe unaweza ukawa una chochote, unaweza uka-comment hapo. Sasa mtaalamu, kama una uwezo wa hayo yote, kwa nini usimrudishe kaka yako Olonde?
Ni kweli upo sahihi. Olonde ndugu yangu nampenda sana. Kumrudisha kwa sasa siwezi nikamrudisha. Na uwezo ninao, lakini siwezi kwa sababu mizimu imempenda, imemchukua kwa ajili ya aende akaitumikie kwanza mizimu. Umeona, akiitumikia mizimu atarudishwa vizuri, tunataendelea na majukumu yake ya tiba.
Kwa atafufuka?
Hajafa.
Hajafa.
Hajafa, ila ni mizimu yake tu imemchukua.
Mbona ni mambo yanatisha sana. Mtazamaji wangu, unaweza ukaona hiki ambacho kinazungumzwa, lakini pia unaweza ukakomenti hapo. Sasa mtaalamu, mbali na kufufua watu, labda matatizo, mtu anakutazama matatizo, yupo Oman, yupo Marekani, yupo Uingereza, kwa sababu sisi tunaonekana mbali, japokuwa hupendi sana kuhojiwa. Sasa inakuwaje, unamsaidiaje mtu kama huyo?
Kwa mtu ambaye yuko mbali, kumsaidia anasaidiwa tu. Umenielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe na nguvu tosha. Na hiyo nguvu inatokana na mizimu yangu mimi ambayo naitumikia na inayonisimamia kwenye majukumu yangu ya kazi. Awe taifa lolote, anasaidiwa vizuri.
Kujua namna ya kumsaidia ni yeye atakaponitafuta mimi ndo nitamuelekeza namna ya kumsaidia. Kwa hiyo hakuna shaka yote, anasaidiwa na anatibiwa vizuri.
Mtazamaji, haya ndio tunazidi kupiga stori na mtaalamu hapa. Ni vingi ambavyo vipo na vingi ambavyo tunataka kuvijua. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba kuna mama pale yupo anasema kwamba ana changamoto, anasema mtoto wake aliuliwa. Yule mama ipoje ipoje?
Ni mama ana changamoto kubwa sana, umeona, na mtoto wake aliuliwa kwenye matatizo ya kusikitisha. Umeona, matatizo ya kusikitisha, kifo ni kifo cha nani? Cha ushirikina. Ndugu mwandishi wa habari.
Ndio.
Kifo cha ushirikina, na ni mtoto ambaye alikuwa na akili, ni mtoto ambaye alikuwa anapendwa na watu, lakini watu ambao ni wachawi ambao wameleta masuala ya kiushirikina ndo amemfanyia hilo jambo baya huyo mtoto kijana huyo.
Aha. Hivi mtaalamu, kuna tofauti gani kati ya uchawi na uganga? Kwa sababu waganga wengi nimekuwa nikiwahoji, wachawi wanasema kwamba nyinyi ni wachawi. Sasa wewe na mchawi mpo sawa?
Hatupo sawa. Hatupo sawa kabisa.
Tofauti ni nini kati ya mganga na mchawi?
Tofauti ni kubwa kwanza, ndugu mwandishi wa habari, ni kubwa.
Ndio.
Sisi tunatumikia mazuri.
Ndio.
Umeona? Tunatumikia jamii.
Ndio.
Na maanisha unakuta mtu ana changamoto.
Ndio.
Anahitaji asaidiwe changamoto, anasaidiwa.
Ndio.
Mchawi yupo kwa ajili ya kuharibu tu.
Ndio.
Mchawi hataki mtu afanikiwe. Mchawi hataki mtu apone. Mchawi hataki mambo mazuri. Yeye anataka ni mambo mabaya tu. Ndo moyo wake unalizika na moyo wake una furaha na moyo wake utalizika kwa vitu vyote. Umenielewa? Sisi tunataka maisha yawe safi kwa watu. Unajua mimi napenda sana mtu nikimuona anafanikiwa, nikimuona mtu anaishi vizuri, nikimuona mtu akiwa na afya nzuri. Umeona, ni vitu ambavyo tunavipenda sisi waganga. Umenielewa?
Sawa sawa.
Ila ukiona mtu ana mambo ya kishirikina, huyo yupo kwa ajili ya shari, ya mambo mabaya tu. Na kwenye ukuaji wangu mimi, umeona, wa tiba, wa hizi kazi hizi ambazo nafanya za tiba asili, umeona, kuwasaidia watu na kusaidia changamoto tofauti tofauti. Sijawahi muonaga mchawi mimi mwenye maisha mazuri. Ni zaidi ya kuharibu tu. Ndio tofauti huo.
Sawa. Umesema haujawahi kumuona mchawi mwenye maisha mazuri, lakini pia kumekuwa na swali ambalo linaibuka kwa watu wengi kwamba nyinyi waganga mnasaidia watu kupitia ndagu, watu wanakuwa matajiri, mamilionea kwa kuabudu mizimu yenu.